Karibu sana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Jiografia ya mazingira tu inakuonesha dhahiri wa shahiri kwamba huu ni muda sahihi kabisa ya mashabiki wa Yanga kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hilo ni geti namba D, wakiwa mashabiki sasa hapo wameshajiandaa wakiwa wanaelekea ndani sasa kwenda kutazama mchezo ambao mchezo utaopigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, Yanga African dhidi ya Real Bamako kutoka kule nchini Mali. Na kama unavyotazama, nilikwambia mara kwanza, jiografia tu unaona kabisa inadhihirisha kabisa watu wakiwa ndo kwanza wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na unaona watu hao sasa wakiwa wanaendelea kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na watu wakiwa ni wengi kweli kweli, wakiwa wameshaanza kuingia hapa na wengine wakiwa kule pembezoni kabisa wakiwa wanasimama na kuangalia jiografia kwamba mazingira haya yanaendelea vipi hapa kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni Mpekuzi.com, tupo hapa tukiwa tunakupitisha pitisha kwa haraka haraka matukio ambayo yanayotokea kwa hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hili ni gate number D, watu wakiwa sasa ndo kwanza wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nilikwambia mara kwanza watu wakiwa ndo kwanza wanaingia hapa na waandishi wengine wakiwa wanasimama simama, vibunge vya watu ni wengi. Hii ni inaleta utofauti wa jana mechi ya Simba dhidi ya Vipers kutoka pale nchini Uganda, lakini hii leo mashabiki wa Yanga naona kama vile wamejitokeza kwa wingi, wengine wakiwa wanasubiri muda wa kuweza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hili ni geti namba D, nikupitishe tu kwenye geti lingine tuangalie kwamba huo utaratibu utakuwa unaenda vipi.
Mwembe ule ule tunamnyonyea, naziona chembe chembe, ushindi unanukia. Bamako leo hatoboi, wallahi na pia hatoboi, hatoboi.
Hatoboi. Mechi ya mwisho tuliona kile ambacho kilitokea, ni moja ya timu ambayo inaonekana pia sio dhaifu kivile ambavyo unafikiria, licha kwamba
Ni wakati wetu hii, yani leo ni mechi ya muhimu ya kupata pointi 3, yani lazima. Bamako hatumuachi, tutampigia goli, one pass one touch, wataiona shughuli. Lengo letu wananchi, twende robo fainali. Bamako leo hatoboi, hilo na kuhakikishia.
Bana, umeona jana mnyama kampiga mtu.
Hii ni picha ya kuonesha barabara ya Kilwa Road ikiwa kama inavyoonekana hapo, wakiwa mashabiki wa Yanga na mkusanyiko wa watu wengi wakiwa wao sasa wanajiandaa kusogea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kama utazama jiografia tu, watu wakiwa ndo kwanza wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na mageti ndo kama hivyo yanaingia hapo mageti, watu wakiwa ndo wanasogea sogea kwenda kutazama mchezo wa Yanga African dhidi ya Real Bamako, mchezo wa mara ya kwanza kabisa Yanga waliweza kupata ushindi wa waliweza kutoa suluhu mabao 1-1 dhidi ya Real Bamako, mchezo uliopigwa kule nchini Mali, na Yanga wao ndio walioanza kushinda katika mchezo huo, na baadaye Real Bamako wakaweza kurudisha goli hilo, na mashabiki wa Bamako waliweza kushangilia baada ya goli hilo kurudi. Yanga hii leo anakuja kutupa karata yake kwa mchezo wa marejeo ama mchezo wa marudiano, kwamba Yanga anaweza akajikusanyia alama 3 ili mwisho wa siku aweze kujihakikishia kwamba kuweza kupata nafasi ya kwenda katika hatua ya robo fainali. Mchezo ambao ulioweza kutamatika siku ya jana, Simba wao waliweza kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Vipers. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini mwisho wa siku Simba wao waliweza kujihakikishia kukusanya alama 3 na mwishowe kwenda kusogea mpaka nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikishikiliwa Na Raja Athletics Club, na nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club. Yanga wao hii leo wanaweza kupata matokeo ya kuweza kupata alama tatu, mwishowe wakaenda kuzikusanya na zile alama 4, mwishowe zikawa alama 7. Macho na masikio tuendelee kusubiri hapa kwamba Yanga kama anaweza kupata ushindi wa hii leo, basi nina imani kwamba Yanga ataweza kujihakikishia kwa kuweza kufika hatua inayofuata. Huu ni mchezo wake ambao ni mchezo wa pili kuchezwa hapa katika ardhi ya nyumbani. Mchezo wa kwanza katika ardhi hii ya Tanzania ulicheza TP Englebert Mazembe. Yanga waliweza kupata ushindi wa mabao 4-1. Huu ni mchezo wao wa pili sasa. Yanga anakuja kutupa karata yake katika ardhi hii ya Tanzania dhidi ya Real Bamako. Mchezo wa mara ya kwanza, nilikwambia mara ya kwanza Yanga waliweza kutoa suluhu dhidi ya Real Bamako, mchezo uliopigwa kule nchini Mali. Na je, huu ni mchezo wa pili, Yanga anaweza akapata alama tatu, mwisho akaenda kuzikusana zile alama 4 ili mwisho wa siku watu wakajiunga kwamba kinachoonekana ni vizuri zaidi kwamba sisi Ink Media tupo hapa tukiwa tunahakikishia kukupa zile story ambazo zinazojiria hapa. Hii ni jiografia tu ya nje ya uwanja, watu wakiwa sasa ndo wanazidi kuingia ndani. Ili ni geti namba D, watu wakiwa wanapanga mstari ili mwisho wa siku waende kushuhudia ama kuzishuhudia zile dakika 90 za mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wao wapo nafasi ya pili baada akiwa na alama 4, na namba 1 anashikiliwa na Monastir, wao wakiwa na alama nyingi zaidi ya Yanga kwa sababu mchezo wao wa kwanza waliweza kupata ushindi na mchezo wao wa pili pia waliweza kupata ushindi, lakini mchezo mwingine waliweza kutoa suluhu wao wakiwa na alama 7, lakini mwisho wa siku wakawa wamejikusanyia katika alama nzuri. Ili ni gate namba D, watu wakiwa ndo kwanza wanazidi kusogea sogea, na watu wengine barabara hii ya Kilwa Road, watu wakiwa sasa wao wanazidi kutapatika kuingia ndani kwenda kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo utakaopigwa majira saa 1 kamili za usiku, Yanga dhidi ya Real Bamako. Yanga anaweza kujikusanyia alama 3 baada ya kule kutoa suluhu dhidi ya Real Bamako kule nchini Mali. Sisi tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Hizi ni dakika za majeruhi. Huu ni muda wa majira ya saa 10 kutoka hapa uwanja Benjamin William Mkapa, na watu sasa wakiwa wanajisogeza sogeza sasa hapo kuingia kwenda kutazama mchezo huo dhidi ya Real Bamako. Yanga anaweza pata alama 3 katika uwanja huu wa Real Bamako, na Bamako nao pia wanaweza wakapata suluhu katika ardhi hii ya Tanzania. Macho na masikio tuendelee kusubiri kile ambacho kitakachoenda kupatikana huko ndani. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania. Mimi ni mpekuzi.com na hii na mimi kazi yangu ni moja tu, kukusogezea habari popote pale ulipo.